Askofu wa sita wa Dayosisi ya Central Tanganyika hapa Dodoma, ambapo ni makao makuu ya nchi, pia makao makuu ya kanisa. Lakini pia mimi ni dean au msaidizi wa askofu mkuu katika jimbo letu la Kanisa Anglikana hapa Tanzania.
Asante. Mara baada ya utambulisho huo, pengine Baba Askofu, unaweza kutuambia sasa hivi kanisa linaelekea kwenye miaka 50 tangu kuanzishwa kwake nchini Tanzania. Ukiwa kama askofu, miaka hii 50 unaizungumziaje ya kanisa?
Miaka 50 kwanza tunasherekea. Kanisa limekuwa hapa Tanzania zaidi ya miaka 100 kama ambavyo wote tunajua, lakini tumeamua tufanye sherehe hii ya miaka 50 kwanza kabisa kwa sababu ya kusherekea au kuadhimisha umoja wetu. Jimbo lilipoanzishwa mwaka 1970 ilikuwa ni dalili ya umoja. Madayosisi ambayo wakati huo yalikuwa takriban 8 yaliungana ili kufanya chombo kimoja cha kuweza kuongoza Kanisa Anglikana Tanzania. Na hiyo ilikuwa ni dalili ya umoja, kukusanya nguvu kwa pamoja ili kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali ya utume. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka hii 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania, mimi jambo la kwanza linalokuja kichwani mwangu ni kusherekea umoja wetu. Kwamba ile mwaka 70 ilikuwa ni dalili ya kwamba sasa jimbo limekuwa kitu kimoja, maaskofu wote wanaungana, madasi yote yanaungana, Wakristo wote wanaungana na tunakuwa chombo kimoja ili kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali hapa katika Kanisa Anglikana au katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hilo ni moja. Lakini la pili ni kusherekea mambo ambayo tumeweza kuyafanya au tumeweza kufikia kwa pamoja. Na jambo moja kubwa ni uinjilisti. Na ukiangalia katika uinjilisti kama ambavyo nimesema wakati kanisa linaanza au jimbo linaanza kulikuwa na madasi takriban 8. Lakini sasa hivi jimbo letu lina madasi 28. Na hiyo ni dalili kwamba kanisa limekuwa, na kama kanisa limekuwa maanake ni kwamba uinjilisti umefanyika vya kutosha. Tangu mwaka 70 mpaka sasa madasi 28 sio kitu kidogo. Na sio tu madasi 28, lakini Wakristo wameongezeka, wapo wengi sasa hivi. Waanglikana hapa Tanzania tuko zaidi ya milioni 6. Milioni 6. Kwa hiyo Wakristo wameongezeka, kanisa limekuwa na idadi ya makanisa imeongezeka, na kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tunasherekea. Uinjilisti umefanyika na ufalme wa Mungu umepanuka hapa katika nchi yetu. Kwa hilo ni moja tunalosherekea. Lakini sio tu hilo, lakini pia tunasherekea kwamba kanisa limeweza kutimiza utume wake kwa kiwango kikubwa sana. Moja tu ukiangalia hata katika nyanja ya elimu, katika jimbo letu Kanisa Anglikana haliko nyuma katika kusaidiana na serikali katika kutoa elimu, sio tu elimu lakini elimu bora katika kiwango cha shule ya msingi au tuseme kuanzia chekechea mpaka elimu ya msingi. Kanisa letu limekuwa mstari wa mbele. Kila dayosisi hapa ukiuliza, karibu zote zina shule za msingi ambazo zinatoa huduma ya kielimu. Alafu ukija katika sekondari tena kila dayosisi karibu ina shule ya sekondari ambayo inatoa huduma ya elimu kwa Watanzania wote, sio tu Wakristo na sio Waanglikana, lakini madhehebu yote na hata dini zote. Lakini pia ukija katika ngazi ya vyuo utaona madayosisi mengi yana vyuo vya elimu ambayo hata na jimbo lenyewe sasa hivi lina chuo cha ualimu pale Mtumba. Kwa hiyo mpaka sio tu hiyo, sio tu vyuo vya kawaida, lakini jimbo letu sasa hivi linamiliki chuo kikuu cha St. John ambacho kiko hapa hapa Dodoma. Na hiki ni chuo ambacho kinatoa elimu bora katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano ukiuliza sasa hivi katika mambo ya pharmacy hapa nchini, sifa kubwa ipo hapa St. John. Wanaomaliza hapa ndio wanakuwa wafamasia, wanakuwa wako kwenye kiwango cha juu hata kushinda vyuo vingine vilivyopo hapa nchini. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa katika nyanja ya elimu, lakini pia tunamiliki hata international schools ambazo ni shule za kimataifa ambazo zinatumia mihutasari ya nje. Kwa hiyo madayosisi yetu, kwa mfano ukienda dayosisi ya Victoria Nyanza, wana Wana shule ya kimataifa inaitwa Isamilo. Ile ni shule ambayo ni shule mojawapo inasomesha kwa kutumia muhtasari ya kimataifa, na wanafunzi wakimaliza pale wengi wanaenda kuendelea na masomo Uingereza, wanakwenda Marekani. Hapa katika Dayosisi ya Central Tanganyika pia tuna shule ya kimataifa ambayo inaitwa Canon Andrea Mwaka School, nayo inatumia muhtasari wa Cambridge, ambayo wanafunzi wakimaliza hapa pia wanaenda kusoma Uingereza au huko Marekani. Kwa hiyo hiyo ni katika nyanja ya elimu. Ukija katika nyanja ya afya pia tumekuwa mstari wa mbele. Katika upande wa jimbo kuna kitengo cha afya ambacho kinawezesha madayosisi kufanya au kutoa huduma mbalimbali za afya. Madayosisi mengi hapa Tanzania sasa hivi yana mahospitali. Kwanza kuna vituo vya afya. Kila dayosisi hata kama sio zote lakini nyingi zinavyo. Kwa mfano sisi hapa DCT tuna vituo vya afya viwili. Alafu ukija kwenye upande wa hospitali, madayosisi mengi pia yana mahospitali yake. Na sio tu hospitali, lakini baadhi ya hospitali hizo ni hospitali ambazo zinatumiwa na serikali, yani ni hospitali teule za wilaya ambazo serikali inatumia ili kutoa afya. Ukienda dayosisi ya Tanga wanayo hospitali ambayo inatumiwa na serikali, hospitali ya Muheza. Haya, ukienda Kagera wanayo, ukienda Morogoro, ukija hapa DCT na maeneo mengi katika dayosisi zetu hapa. Kwa hiyo kanisa limetimiza utume wake kwa kiwango cha juu sana katika upande wa uinjilisti, katika upande wa elimu, katika upande wa afya, lakini pia katika upande wa huduma za jamii. Kanisa limekuwa likitoa huduma za jamii kwa kiwango cha juu sana. Kusaidia watu wenye shida mbalimbali, kusaidia watoto yatima. Kwa mfano hapa katika Dayosisi ya Central Tanganyika kwa miaka 10 iliyopita tumesaidia watoto yatima 7,000 kwa kuwapa chakula cha lishe, lakini pia kuwapa uniform za shule na hata kushughulikia mambo yao ya afya, kuwasaidia matibabu katika afya na hata kutoa madaftari na vifaa vingine. Na wengine tayari wako kwenye vyuo vya juu na hata wengine wameenda nje kusoma. Kwa hiyo huo tu ni mfano, lakini ukienda madayosisi yote yanasaidia katika huduma za jamii, kuwajali watoto yatima, kuwasaidia wajane na hata katika mambo ya kilimo. Tukichukua kwa mfano kilimo hifadhi katika maeneo mbalimbali yenye ukame, tunasaidia sana. Kwa mfano sisi hapa DCT tuna vijiji zaidi ya 21 ambayo tunasaidia ili watu waweze kutumia njia za kisasa ili kuboresha mazao yao na hata mavuno yao na hatimaye wawe na kipato. Karibu kila dayosisi ina mpango huo wa huduma za jamii. Ukija katika mambo ya mazingira, pia sisi kama jimbo tumekuwa mstari wa mbele sana, mstari wa mbele sana. Serikali imekuwa ikipigania sana kuboresha mazingira, ndio maana imeondoa kwa mfano hii mifuko hii ya plastiki ambayo ilikuwa inatumika. Sasa hivi mazingira yameboreshwa, lakini pia kanisa letu liko mstari wa mbele, na ndio maana hata kijimbo tunataka tupande miti 10,000, milioni 10. Sio tu hapa Dodoma, lakini katika madayosisi, kila dayosisi imepewa kiwango cha kupanda miti ili tuweze kutimiza hilo agizo ambalo liko kwenye Biblia. Sisi tuna, kwa sababu Mungu alipoumba aliumba kila kitu chema, miti na akaumba bustani nzuri na kila kitu. Kwa hiyo tunataka tufanye jitihada ili kupambana na changamoto hii ya mazingira na kuweza kubadilisha ukame uliopo na hata shida iliyopo, ili hii nchi yetu sasa ifanane kama Mungu alivyoiacha au kama Mungu alivyotaka katika bustani ya Eden, katika bustani ya Eden.
Kwa hiyo hayo ndio tunaadhimisha tunapokuja kwenye hii miaka 50. Tunasherehekea yale mambo ambayo tumeweza kufanya kwa pamoja kama jimbo la Tanzania. Yalikuwa madayosisi takriban 8, sasa 28, na tumefanya mengi kama nilivyosema, kwa upande wa uinjilisti, upande wa elimu, upande wa afya, upande wa huduma za jamii na hata upande wa mazingira. Lakini pia tunataka tujipange ili kwamba hili kanisa tunapoliacha katika vizazi vijavyo liwe ni kanisa ambalo linaweza kujisimamia. Ndio maana sasa hivi tunasisitiza sana uwekezaji, mambo ya vitega uchumi. Sasa hivi ukiangalia kila dayosisi wanasisitiza sana juu ya uwekezaji. Ukiangalia yote siwezi nikataja, lakini ukienda Kilimanjaro, haya, ukienda South West Tanganyika, ukienda sijui nani Western Tanganyika, ukienda Tanga, ukienda Dar es Salaam, hata hapa Dodoma tunawekeza katika majengo, tunawekeza katika usafiri, tunawekeza katika kilimo, tunawekeza katika vitega uchumi mbalimbali ili kanisa liweze kujitegemea kifedha, ili huko mbele sasa liweze kutimiza malengo yake. Huko nyuma kanisa lilikuwa linategemea sana wafadhili kutoka Marekani, Uingereza, lakini kule nao wana changamoto ya fedha. Na kanisa kule, mi naweza nikasema tu Ulaya na Marekani, kanisa linakufa, na kama halifi basi ni dhaifu. Hapa Afrika ndipo ambapo kanisa linakuwa kuliko mahali popote duniani. Kwa hiyo mi naweza nikasema kwamba Mungu anategemea sana sisi hapa Afrika, tukiwepo sisi Tanzania, ndio tuwahubirie wale wazungu Marekani wamrudie Bwana, hata Uingereza na maeneo mengine. Zamani uinjilisti ulikuwa unatoka Ulaya unakuja hapa. Sasa hivi uinjilisti utatoka hapa na kwenda huko Ulaya. Wale watatutegemea sisi ili tuweze kuleta uamsho na hatimaye kurudisha Ulaya yote na Marekani yote kumrudia Mungu. Lakini hatuwezi kufanya hivyo mpaka tuwe na nguvu, na nguvu ni nguvu ya kifedha. Ndio maana sasa hivi ukiangalia kila diocese, na sio tu diocese, hata kijimbo hapo tu ukiangalia hapo tu nyuma ya hayo majumba hapa niliposimama, kanisa Anglikana linawekeza kitega uchumi, linajenga jengo lenye ghorofa takriban 7 ambalo litakuwa na maduka, kutakuwa na hoteli, kutakuwa na vitu vingine ambavyo vitaleta fedha, lakini lengo ni kwamba sisi tuweze kujitegemea ili tutimize utume wetu hapa Tanzania, lakini pia kupeleka injili mahali popote. Kwa hiyo hayo ndio tuliofikia na tunatazamia kwamba Mungu atatufanikisha.
Tunaliona wapi kanisa hili sasa mara baada ya miaka 50?
Mara baada ya miaka 50 ndio mimi ninavyoliona, naona kanisa ambalo yani liko imara kwa umoja. Sasa hivi tunashukuru maaskofu wetu wana umoja wa kutosha, wako pamoja, tunapanga mipango ya pamoja na tunaitekeleza kwa pamoja. Kwa hiyo ninaona kanisa ambalo ni imara katika umoja na kanisa ambalo linajitegemea kifedha na ni kanisa ambalo linatimiza utume wake katika maeneo ambayo nimeainisha, yani uinjilisti, elimu, afya, mambo ya jamii, mazingira na kadhalika.
Naam, Baba Askofu, kuna changamoto ya uelewa kidogo. Kanisa letu limegawanyika katika sehemu mbili kwa maana ya Low Church na High Church. Baba, tulikuwa tunaomba ufafanuzi, pengine tunafanyaje kazi kwa pande hizi mbili?
Unajua sisi hapa labda tuseme, ndio maana mahali pengine imeandikwa katika Biblia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya mambo ya low church na high church ni sisi ndio ambayo tunayaenzi hapa Tanzania, lakini ukienda kule ambako yalianzia huko Ulaya hawazungumzii mambo ya low church. Maanake tofauti kubwa ni katika kuabudu, labda na katika mavazi, naweza nikasema katika kuabudu High Church ambayo ni madayosisi ya Pwani, wao wanakaza sana kuabudu Katika mtindo wa Kiroma ni kama wanafanana sana na Wakatoliki, lakini bado ni Anglikana ile. Sisi Low Church au kanisa la Low Church hapa Dodoma na masehemu mengine makanisa ya bara yenyewe yanakaza sana katika mambo ya uinjilisti au tuseme injili. Kwa hiyo inaacha mambo ya ibada, yani mambo mengine ya ibada inaacha, kwa mfano mambo ya kufukisha uvumba, hata mavazi. Mimi hili vazi nililovaa ni la Kiroho Church. Ukienda katika High Church wanavaa tofauti, ingawa bado wanapaswa kuwa na nguo kama hizi na wengine wanazo. Kwa hiyo hizo ni tofauti ambazo wengine wanakaza sana ibada, wengine tunadharau ibada, lakini tunakaza sana mambo ya injili. Lakini ukisoma katika Biblia na historia ya kanisa, inabidi tukaze yote. Tukaze ibada, maanake inabidi tumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini tukaze sana mambo ya injili bila kudharau ibada. Na sisi kama kanisa Anglikana inategemeana na mtu alipolelewa. Wengine wamelelewa sana katika mapokeo ya Kiroho Church. Wanapotoka hapo wanaenda Dar es Salaam au mahali pengine ambapo ibada zake ni za Kiroho Church, ni za High Church. Ni mapokeo ambayo hawajayazoea. Ndio sisi sasa maaskofu inabidi tufunguke kwamba tuwe na makanisa katika dayosisi zetu au tuwe na ibada katika dayosisi zetu ambazo zinaweza zikawahudumia wale waliotoka huku bara ili wanapoabudu wajisikie wako nyumbani. Vile vile kuna watu wamelelewa katika madhehebu ya High Church, Dar es Salaam, sijui huko na nini, pwani huko, wako Dodoma sasa hivi. Wanapokuja hapa sasa inabidi hawa wa Low Church badala tu ya kukaza ibada ya Kiroho Church watambue kwamba kuna watu ambao wanasali katika makanisa ya Kianglikana, lakini ni vizuri walelewe pia katika mapokeo waliozoea. Kwa hilo tumeshaanza kulijadili katika nyumba au katika vikao vya maaskofu ili kwamba tuweze kuwahudumia Wakristo wetu kulingana na mapokeo yao. Kwa mfano hapa Dodoma kuna wakati mimi niligundua kwamba ile ibada ile ya Jumatano ile, sisi kawaida yetu hapa kwa sababu ya Low Church hatupaki yale majivu yale ya siku ya Jumatano ya majivu. Lakini nilipoingia nikagundua kwamba wengi wa High Church siku ya Jumatano ya majivu hawaji kusali hapa, wanaenda kwa Waroma. Kwa nini? Kwa sababu wanataka yale majivu, wawekewe majivu. Kwa hiyo baadaye ndio mimi sasa nikaanzisha kwamba siku ya Jumatano tunapofanya ibada ya majivu, Jumatano ya majivu, basi tunapaka na majivu. Vile vile ni kuangalia kwamba wahudumu tulionao makasisi hapa, sisi tumechukua, tuna makasisi ambao ni wa High Church, wapo wanahudumia katika mambo. Nikitaka kufanya mambo ambayo mimi siyajui kwa sababu nimelelewa katika Low Church, sasa wale makasisi wananisaidia.